For the amazingly talented MCA Tricky. Let's go. We.
Mimi saa hii nakaa Rambo.
Si mtu usema natokea na huko. Sasa niko hapa hivi nikikungoja.
Sasa unataka suti yangu ichafuliwe na hiyo moshi. We ni nini wewe?
Sawa, sikuwa najua umevaa suti, sikuwa nimenotice. Wow, uko na suti.
Lazima ufeel hiyo kitu. Kuja hapa sasa tujue sasa nani ndio nani. Watu wa Kisumu, geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Ni nini tofauti yangu na anko? Ni nini? Ati? Ha?
Nywele.
Ati nywele?
Nywele unaambiwa ununue kichana.
Kichana ya kufanya nini? Hii nywele yangu nimeigawanyisha into departments. Akili ni nywele. Yako iko aje wewe? Ona huyu mtu. Wewe ni suti gani yenye vifugo zinaenda hivi? Si ununue suti yenye vifugo ziko hivi.
Hii ni style mpya.
Style gani?
Designer.
Inaitwa gani hiyo design?
Sijui inaitwaje lakini alidesign hivi.
Sasa hebu fugua tuone.
Lazima nifungue.
Awe fugua.
Lazima nifungue.
Hii unafugua kama dirisha.
Ladies and gentlemen, MCA Tricky. Wacha nikungoja hapa nje.
Nigoje hapo. Watu wa Kisumu mko aje?
Na hivyo ndio kazi huisha.
Kazi gani?
Hauogopi?
Ona huyu.
Hauogopi?
Sasa kama mtu ananivuta simuoni, naenda wapi? Unajua nilifika huku nikapata Otidi, machokora wa Kisumu wameomoka, wanavaa suti. Wananiambia ati Tricky, oh pia wewe tunafaa kukutafutia suti. Simu ilipigwa hapo, hata mimi nilikaa kando tu. Mnajua Otidi alichukua simu akapiga hello. Omosh, unakumbuka ile mazishi tulienda ya Otis? Unakumbuka measurement zake? Saa hapa tuko na mwingine. Sasa mimi nikaanza kushindwa. Tengeneza ingine kitu utachange tu ni ply ya zip. Ikaletwa suti kubwa. Hii nitapeleka wapi? Hii kitu nitatumia nayo tu ni kutafuta pesa nayo kama hivyo. Mtu ukiniangalia vibaya, hiyo inakuwa suitcase. Tunaenda kotini. Tunaenda kotini, tunaenda tunamaliziana huko kabisa. Lakini nataka leo kuwafunza kitu. Mimi nikinunua suti kama hii, kitu nitafanya nayo, nitavaa suti ya koti na trouser zote ziende zikizeeka pamoja. Kuna watu wakinunua suti wanavaa trouser sana kuliko koti. Ukweli uongo? Mpaka hii inazeeka kuliko nini? Kuliko koti. Unapata mtu amevaa suti, ndio ni suti, lakini kuanzia chini, kuanzia juu hapa hivi juu ni Obama, chini before Wakori. Unashindwa huyu ni nani? Hadi ukienda kununua kitu kwa duka, ukiingiza mkono mfuko ya nyuma hivi, hapa koti ni mpya, trouser ni mzee, mtu anaweza dhani unaibiwa. Wacheni wafunze kuvaa koti iishe na trouser pamoja kama inaisha. Kitu ya kwanza, ukiosha trouser, osha koti. Tuko pamoja? Ukienda kuanika trouser mahali, fua pia koti, anika hapo. Tuko pamoja? Ndio zichomwe na jua pamoja. Ukianua trouser saa 12, anua koti pia, peleka kwa nyumba. Kesho yake ukivaa trouser, vaa hiyo koti ya suti yake. Tuko pamoja? Ukafika kazini saa 7 inafika, saa 8 unaanza kupigwa na joto. Ukianza kupigwa na joto, ukitoa koti wekelea kwa kiti, toa trouser pia. Kabisa, unatoa trouser pia, unaekelea kwa wapi? Unaekelea kwa kiti pia. Ndio zizeeke wapi? Zizeeke pamoja. Hii suti ni venye naitoa tu imenizeesha pia mimi. Nakaa aje hivyo kama nimevaa tent? Wewe mtu aniletee koti yangu. Kumbe ulikuwa stand by hapo, kuja hapa. Kabisa. Hao ndio watu wanajua kuja. Kuja hapa. Huyo amehepa. Kabisa. Lazima ahepe, mimi ni MCA. Hao ndio wanajuanga kutumia masuti. Unaona kama mabauza wamevaa tu koti tumewafinya. Wamefura hivi alafu wanasimamanga hivi, ushaona? Wamefura hivi ati wamevaa tu nguo tight hadi ndio wapeane tight security.
Ako wapi? Kuja hapa. Ni nini mnakuwa mmewekelea hapa hivi? Kuja tu hapa brother. Kuja. Mbona mnatuchochaga hivi? Hebu kaa hivi. Unajua watu wanakuanga wamekazia hewa hapa mpaka ukimfinya hapa sijui itatorokea wapi. Unapataka bouncer amekaa hivi amefura, halafu hawaangaliangi kando, wanaangalianga huku juu. Ushajiuliza mbona wanaangalianga juu hivi? Juu wengine wanakuaga wameunga sana hadi wanajiogopa. Wako tu hivi kidogo kidogo anashtuka, anajiogopa. Mabouncer lakini mko tu sawa. Unajua wewe bouncer toka hapa ndio sasa nikusegenye vizuri. Wanafura na wanaga ofisi. Lakini mabouncer hapa Kisumu nimenotice wako na ka difference kidogo. Wako hivi wao, hawaangalii juu. Wamesimama hivi. Ndio nikauliza Otidi mbona wanasimama hivi? Nikagundua kumbe wanakuwaga wameunga mkono moja ile ya kurusha mawe. Hii mkono ikafungwa, hii ingine inageuka ya makanga. Lakini mabaunza ni watu poa sana. Shaneni na wao kabisa. Shani niongelee watu wengine. Mabaunza ni watu warara. Mlikuwa hapo ukiongelea mabaunza. Sasa unafilaje hapa hivi? Unajua watu wanajifunikaga hivi hadi akienda hivi unaweza dhani anakuja hivi. Lakini mko tu sawa, mko sawa. Lakini hamkai wa huku. Mnaogaga na Apik. Unajua watu wa huku na wajua, wao na Churchill wanakuaga hivi. Following, following, following hivi. Ni kama Katunge wangu. Katunge wangu nampenda akiwa hivyo. Unajua ni rahisi sana kuruka demu mweusi mbele ya watu, hata kama umemtia nini na watu wamekuja hapo, unaweza mruka tu rahisi. Watu wanateta, oh, unaangalia hivi unawaambia huyu hata sijaimuona. Katunge wangu ni mweusi, lakini shida ya Katunge ni kazi anafanyaga huko. Ameajiriwa na Mama Odhis kuwasha washa majiko huko. Moshi zinamshika huku, mamoshi zinamshika hadi ameanza kuwa mweusi. Kuna siku moja amekuwa akiwasha jiko kidogo kidogo hapo Otis akatokea. Tunawashaga jiko na newspaper mzee. Akiwasha newspaper hivi, Otis kidogo akatokea akaizima haraka. Mimi nikashangaa mbona ameizima haraka. Kwenda kuangalia hivi, haya ilikuwa na picha ya baba. Baba amechomeka hapa hivi zaidi moja. Otis akaanza kuzua hapo, haya sasa umechoma baba sijui nini. Oh, twende hospitali tukamuone. Otis makua hai guru ni mbaya. Wanatoka hivi tunaona baba kwa hospitali, tunapita tunaona baba kwa TV. Anafanya fanya hivi. Tukajua oh, kumbe baba hajachomeka, ni moshi tu imeingia kwa macho. Yokia mwenzako mwambie Tricky sana. Senator alienda wapi? Unajua watu wamesoma sana. Ameenda wapi senator na governor? Nilisikia wao hapa akiwaambia sijui nini Kiingereza nyingi. Unachapa Kiingereza nyingi. Professor, uko poa? Ni nini tofauti ya kurusha na kutupa? Wacha uone ni nini tofauti? Iko wapi microphone? Nimengoja. Sawa. Huyu jamaa anajifanya professor hapa. Leo utajua mimi ni VC. Verified chokora.
Kurusha inafanyika hapa Kisumu.
Kutupa. Unaona ashasahau na ni professor.
Kurusha inafanyika hapa Kisumu, lakini kutupa huko Kibera.
Ama professor amepata si ndio? Wapi? Hii ningekuangusha, ungeangushwa na chokora leo. Hapo unafanya mtihani. Unajua maprofesa wanakuwa wamesoma sana hadi vitu dogo dogo zinaanza kuwachanganya. Usipatana na mtu kama profesa hapa anasoma gazeti hivi. Anapaka mate hii kidole na anafungua na hii ingine. Profesa ni saa ngapi? Anainua mkono hivi na anaiangalia hapa.
Lakini ndio maana nawaambia, nimeambiwa na anko niwaambie Moi University wale wako Eldoret wako na intake hii mwezi wa 8. Kama uko hapa na una degree, usifuate ile wimbo ya mbinguni hakuna degree. Siku tutafika hapo ndo utajua. Tuko pamoja? Mwende Moi University, mwende msome, mwende mko muive kabisa. Asanteni sana Kisumu. TJ, OJ improve. Watu wa Nairobi ni wamisi sana. Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Madam hi. Mlisikia huyu mdosi alikuja huku Kenya, alikuwa anaitwa Jack Ma. Tulifuatilia tukapata kumbe jina yake ni Jackson Marenge. Venye alipofika Kenya aliambiwa arenge hiyo renge. Simsumbue. Noma ya Jack Ma hawezi msalimia hiyo hi. Ati hi Jack. Polisi angekushika akidhani unataka kumhijack. Mko fiti lakini ni kabaridi ama? Mko na kabaridi, msijali. Eka kabaridi ka Nairobi sijui utakafanyia nini. Jua kanaweza endelea hivi venye tunaendelea hivi, venye tunangoja kura Tuesday ifike na hii baridi. Uende kwa ballot box utoe karatasi hivi, pate baridi imetetemesha Uhuru na Raila. Hadi sasa wameamua wakaribiane, wapashane joto, wako hapa karibu pamoja, waka box kamoja, wako na running nose, wanakaa ma running mate. Hii baridi ni tricky sana, mnaifeel. Lakini nilikuwa Mombasa by the way, hakuna baridi kama hii. Mombasa huwezi pata baridi huko. Baridi iliangalia hivi kaona watu wa Mombasa ni wapole sana. In fact hata uende Mombasa ulize mtu story ya baridi, anaweza kupea answer mbili. Nakwambia ba ndio hii, Idi ameenda hivi. Baridi Mombasa hakuna kabisa. Iliangalia hivi ikaona watu wa Mombasa ni wapole sana, ikaamua kutuma joto ikawaharass huko. Hata ndio maana gavana wao unajua anaitawa joto, ni venye masomo ilimchemsha akageuka Joho. Watu wa Mombasa ni watricky, joto iko huko kabisa. Nilikuwa huko nikaona nikashangaa. Sasa shida ya joto ya huko imeshaganyika na kitu kingine tricky. Kuna umbu nyingi, joto na umbu, ushishaganyikiwa na hizo vitu. Unapataga wazungu huko Mombasa juu ya joto, hawaogopi umbu, wanatembea tu huko hivyo kwa beach, wamevaa makateni zao huko, hawaogopi hata public rights. Wanatembea tu hivi, hawaogopi. Unajua umbu anaweza uma Mswahili, halafu apitie mahali ya ume chokora, halafu akuje ume mzungu. Mzungu ageuke chokora aanze kubeba kamusi na gunia. Siasa inawapeleka hadi huku Nairobi. Nani hapa anaomba kiti yoyote? Niko na shida na ma MCA wenye wanaomba MCA. Hao ma MCA wamekuwa tricky hata kuniliko. Na hizo vitu wanachagua kama niliambiwa zinaitwa sibo. Kuna MCA mmoja ameweka posta huko. Yeye aliangalia hivi akaona siasa imemvulisha kichwa. Akaamua kutumia balloon kama simbo yake. Kumbe mwenzake alipita akaona posta na balloon, akasema oh, huyu ndio tuko kwa mashindano na yeye. Yeye akaamua kutumia shindano kama symbol. Akaenda akatengeneza posta iko na shindano, akakuja akaweka hapa kando. Kando ya balloon, akaenda akijua huyo nitamtoboa. Lakini sasa tumeamua kuwasaidia. Tumeamua sasa mpaka kura zipigwe, tutawalindia polling station. Najua mnaweza amka hiyo siku mkienda kupiga kura, ufike huko mpate hakuna polling station. Zimegeuka pole station, mnaambiwa tu poleni. Poleni, poleni, polling station zilipotea. Poleni sana. So sasa hii tumeamua tumegawana ma polling station huku Nairobi. Sasa hatulali tao, kila mtu ako na polling station yake ya kulinda. Kila mtu. Sasa jana nikipiga maraundi nikiangalia kazi venye inaendelea, Piento nako kashalala. Kamelala hapo nje, nikakauliza mbona unalala huku nje? Mbona usilale huko? Kaniambia kanahisi baridi. Si usimame ukalale kwa darasa? Kaniambia hapana, kanataka kulala hapo karibu na school moto. Haka mturi kabaya, Piento hapo. Kanaogopaga madarasa, akaizienda hata kwa darasa. Hata tukiwa shuleni kalikuwa kanaogopa. Nakumbuka tukiwa shuleni kitu ilifanya kaogope tukiwa kwa darasa. Mwalimu wa Kiingereza akakuja akatuuliza swali. Akatuuliza ati tutamke mnyama mmoja mwenye jina yake inaanza na D. Kakainua mkono haraka, sijui kalijuaje. Mimi nilikuwa hapa kando. Mwalimu akalenga mkono akaniuliza. Mimi nikasema dog. Kumbe Piento kwa akili yake ilikuwa pia dog. Na juu mkono yake ilikuwa juu. Mwalimu akamwambia, okay Piento, tuambie mnyama mwingine mwenye jina yake inaanza na M. Kabidi kamwambie my dog. Mwalimu akasirika akakaita hapo mbele, akakauliza ni nini? Nimekuambia utamke mnyama. Akasema pole mwalimu. Kaka bwana, niambie mnyama mwenye anaanza na I. Akasema I said my dog. Ushaipigwa kofi mpaka ukaona sakafu inakukujia, kumbe ni kuanguka unaanguka. Unaleta watu wa jela hapa.
Hawako jela, wameachiliwa.
Wameachiliwa.
Wako free.
Walikuwa wanyongwe.
Hawakunyongwa.
Kama mtu alikuwa nyongwe na nimempata hapa nyuma akisikiza ile ngoma ya nyongwa. Nyongwa. Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. DJ nipe bana ya mwisho. Hiyo. Hiyo ngoma inanikumbushaga tukiwa Jamaica. Unacheka nini? Ha? Unacheka nini? Mimi hakuna mahali sijaienda. Mahali sijaienda ni jela, nayo nataka kwenda. Nataka kwenda huko nikiwa karau. Unajua siku hizi kujipata jela ni rahisi sana. Kama juzi tulikuwa tumebariza hapo tu Afya Center tuna watch TV yetu hapo. Tumebariza tu vizuri, tunaona Ali Madodo tu hapo. Akidoea doea Rubadiri hapo. Naye Rubadiri akibadili badili masmaila hapo. Wakitangaza news kidogo kidogo hivi tukaona Afya House scandal. Sema kushtuka. Tukaanza kuangalia afya ni nini imekuwa baya. Tukirudi tena kwa news, tena wanaanza kuongelea mambo za tenda. Tukajua hawa watu ni sisi tu wanaongelea. Juu sisi tunakuwaga na mazoea ya kutenda watu hapo Afya Center. Sisi ni watu wa kutenda tenda watu ovyo kama Diamond. Unajua Diamond wa Tanzania? Alianza na kutenda wema. Alafu akasepetuka akaendea Zari. Tunakaa hapo hivyo news imegeuka. Watu wameanza kutuwekelea vitu hatujafanya. Ati afya sijui scandal, 5 billion scandal. Tunakodoa Piento naye ni kitu alikuwa anaelewa, kwa hiyo 5 billion scandal ni 5 peke yake. Tume 5 billion. Halafu kitu tuliona tunachezwa ni 5 billion ni pesa nyingi sana kupotea. Kama tukipoteza kobole peke yake, tunaitafutaga hapo Afya Center hadi tunaipata. 5 billion inapotea aje Afya Center? Kwanza 5 billion ipotelee karibu na Afya Center ama ianguke hapo, hata inaweza funga barabara. Pate watu hapo Moi Avenue wamefungiwa magari na 5 billion. Wanapiga simu ati kujeni mtoe hizi 5 billion mbele yetu. Tuko hapo tu nikawaita wote nikawaambia hapana, hapa lazima tuchage hizi 5 billion. Tuwape. Hapo kila mtu nikaanza kumpea kazi zake hapo, nikaita Katuge. Kila mtu nikaanza kumgawia mahali ya na kuchagisha ni rahisi. Tuliamua tutaomba watu 1 billion kila mtu kobore kobore. Toshe hizo 5 billion. Nikaita Katuge nikamwambia Katuge, jua umevaa crop top na carrot, enda hapo Ukulima House karibu na makabeji za hapo Muthurwa, uende ukaombe makobore zako hapo. Piento naye na kipara yake inafanana ya Moi, nikamwambia shika Moi Avenue. Uende naye ukiomba makobore huko.
John Test na madredi zake zile, nikamwambia Haile Selassie ya ntaya safara. Bora tupate hizi pesa. Unajua kuwekelewa vitu vya ni kitu uchungu sana. Mimi nimekaa hapo nimekasirika, nauliza hizi 5 billion zatoka wapi? He, kila mahali mtu anaongelea afya sijui zimepotea na ziko mikononi mwetu. Kufanya brada, nikaenda nikauliza anko fulani hapo anauzaga gazeti kama amesikia hiyo story. Amini usiamini, kufungua gazeti hivyo tu nilipata sura yangu MCA Tricky nimewekwa hapo. Wameandika hapo juu basi. Kuharibu maneno. Wameandika sijui kama mliona. Ndio hii hapa. Wameandika nini? Sijui comedies golden boy. Nikajua tu wamesema mtu atapata huyo kijana atapewa gold. Ati sasa wananitafuta. Nikajua hapa kumeharibika. Nikajua kutafutwa nilipe 5 billion mimi nitoe wapi? Teke teke nikaenda kwa ofisi yangu Shashir. Nikamwambia maisha yangu iko hatarini. Hata sikumpata mtu nilipata ni Jesse. Na mimi kitu nataka kufanyiwa sasa hii, nataka kuhamishwa Nairobi kabisa nitoke huko. Jesse nikaniambia sawa tulia. Akaanza kushughulikia hapo. Akachukua simu akaniambia na call agent. Nikamwambia sawa. Bra bra wakaanza kuongea. Kasikia akisema mambo ya deposit. Nikamwambia acha ujinga, sitaki kuishi kwa M-Pesa. Kaniuliza unataka kuishi wapi? Na nikamwambia nataka kuishi Ruda. Kwani iko nini? Kaniuliza Ruda, nikamwambia Ruiru ndani. Akaendelea hapo kushughulikia mambo ya simu. Anapiga simu ati anaongelea, kaniangalia kidogo, unataka kuishi nyumba aina gani? Unataka single bedroom ama unataka bed sitter? Kakalia hata wewe ukiambiwa utafute hapo utatafuta gani? Kamwambia nataka bed sitter. Taraliaga mmoja, hizo zingine tano nitajua pale nitapeleka. Nilikuwa nataka kuhama kabisa. Jesse ndo huyo kaniingiza kwa gari bra bra hapo mpaka hapo kwa hizo maruirudani. Kufika hivi Jesse na madharau zake alikuwa amenitafutia nyumba kwa choo. Imeandikwa hapo kwa gate toilet. Nikaangalia hivi akaniambia hizi toilet ati ni venye ai imefutika. Inaitwa toilet. Hiyo inamaanisha nini? Nikaamua tu nifuate ndani, akanionyeshana na mtu anajiita ati caretaker hapo, akanipeleka kwa nyumba yake. Nikajua sasa nimetokea goli ya 5 billion za tao. Kufika keja hivi yenye nimetafutiwa kukaa kidogo, nikaanza kusikia bomu zinalia titi titi titi. Kwenda kuangalia hivi, kumbe setup nimefanyiwa nilipuliwe. Imebakisha 8 seconds ilipuke. Nikashuka chini haraka haraka kwa caretaker. Nikamwambia mbona umeniwekea? Nikienda kuripoti bomb, kumbe pia naye caretaker ako na mpango mwingine ya kuniua. Akaanza kuniambia ati oh, ati hata nilikuwa nimesahau hangline yako iko pale. Nikamuuliza unataka sasa nijue na kama na kuna bomu kwa keja? Hapo ndio akaniambia tio si bomb. Akaniuliza kama nimelipia token. Nikamwambia I have already token to MC Jesse. Asanteni sana.